Kwa niaba ya sensa Agosti 23, 2022, wilaya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kwa jina naitwa Rashid Hamis Othman, ni mkazi wa Shehia ya Majenzi. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuamka salama, lakini pia nawapongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwaza wazo zuri, kwa sababu mama ana mawazo mazuri na ana malengo mazuri ya Tanzania hii, lakini bila kusema na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kushirikiana kuyakubali mawazo ya mama kama tufanye idadi ya watu au sensa ya watu ili kuwajua watu ni wangapi, lakini baada ya kuwajua na kuwasogezea maendeleo. Hii ndivyo inavyotakikana, bila kabla ya kuongoza, lakini kwanza ujue idadi ya watu wako. Mama anataka kujua idadi ya watu wake, kujua idadi ya wajukuu wake ni wangapi na wanaishije. Kwa hiyo tukishajulikana maendeleo yatakuwa rahisi. Na nimebahatika miongoni mwa watu walioomba maombi, nimebahatika jina langu limerudi. Watu ni wengi, watu ni wengi. Nikibahatika kwenye mchujo nimepita, okay, nitafanya kazi kama Mungu atakavyoniwezesha na mafunzo nitakayofundishwa na wakufunzi wangu. Lakini pili, kama sikupata pia nitawashirikiana nao hao watakaopata ili jambo hili tufanikishe, kwa sababu tukifeli ndani ya wilaya ya Micheweni basi tumefeli taifa zima, kwa sababu tutakaopata tutapata shida ni sisi watu wa Micheweni na sio watu wengine. Kwa hiyo kama nimepata nitafanya kazi mujibu na kwa vile nitakapofundishwa, lakini kama sikupata nitashirikiana nao watakaopata ili kuendeleza hili gurudumu, tusifeli ndani ya wilaya ya Micheweni. Hongera sana mama mgeni kwa kujipambanua katika sekta zote, kwamba hutaki kuona kijana au mama analalamika kwamba sisi hatukuhesabiwa. Kila nyanja umepeleka watu kwa kupeleka kutia namba zile postcard. Kwa maana watu wamefanya kazi na vijana wamejituma. Na mimi nahamasisha kwamba vijana tuendelee kujituma na tuendelee kuelimisha ili watu wahesabiwe. Na ombi kwa vijana wote waliokuja hapa kufanya interview, wakipata wasije wakagoma, wakaanza fitna sasa, wakasema kama sipata basi sikubali kuhesabiwa. Asifanye hilo jambo, ni la kitaifa. Hukupata basi shirikiana na waliopata ili jambo letu liende sawa kabisa.
Majina naitwa Yunus Mbaku Kombo, ni mkazi wa Wingwi Makofu, shehia ya Makofu. Ni miongoni mwa watu ambao wamechaguliwa kwa awamu ya mwanzo kwa ajili ya kuja kufanya interview kwa ajili ya matayarisho ya sensa, na mimi nimejiandaa kufanya interview na matarajio yangu inshallah ni kuchaguliwa nikaendelea kufanya jukumu la kitaifa la kuhesabu watu na makazi. Pia kwa kuwa ni kawaida unapofanya interview unaweza ukapata, unaweza ukakosa. Kwa hiyo mimi yote mawili nimejiandaa kwayo. Nikipata nitafurahi zaidi na nitafanya kwa kadiri ambavyo wakufunzi wangu watanielekeza ili kuhakikisha kwamba zoezi la sensa limekwenda kama ambavyo serikali ilitarajia. Lakini pia ikitokea bahati mbaya niseme nikikosa, basi sitosita kuhesabiwa na nitashirikiana na makarani ambao watahesabu watu ili niwe miongoni mwa watu wanaohesabiwa, na pia nitashajiisha watu waweze kuhesabiwa, kwani kuhesabiwa ni chanzo cha maendeleo. Serikali itafanya maendeleo kwa watu kuhesabiwa. Kwa hiyo mimi ni mdau wa kushajiisha watu waweze kuhesabiwa ili serikali iweze kutupangia mipango yake vizuri na maendeleo yaweze kupatikana. Na pia nawaomba wananchi wangu, wananchi wenzangu wote, wake kwa waume, hasa wakuu wa familia, wakuu wa kaya, wawe tayari kuhesabiwa na wakumbuke kwamba sensa ndiyo maendeleo ya taifa letu hili.
Kwa jina naitwa Omar Dawa Juma. Mimi nimeomba sensa katika shehia ya Micheweni na nimejiandaa vizuri. Sasa tupo kwenye harakati za interview, lakini kama nikifanikiwa kupata basi nahakikisha nitaweza kuisaidia serikali katika kuipatia takwimu sahihi ambazo ni bora ili kuweza kurahisisha maendeleo, kwa sababu sensa ni muhimu sana na ndo ambayo husaidia serikali kuweza kupata takwimu sahihi ili kuweza kuendeleza misingi ya maendeleo hususan kwa mwaka 2025 kwa Kwa sensa ambayo tutatarajia itafanyika siku ya tarehe 23 Agosti mwaka huu.
Shehia zote tujiandae kuhesabiwa. Kiuyu, Shanake, Maziwa ya Ng'ombe, Mjini Wingwi, Chamboni, Micheweni, Majenzi, Shumba mjini, Mtemani, Juguni na ukubali mapofu